Cheza basi.
Al Habibi Kasusi. Naona leo dambo mmemwachia dogo leo aendeshe leo.
Muhimu sana hiyo baba.
Mdogo mdogo mnaanza kurithishana vitu vyenu. Vitu vyenu vya kubonyeza bonyeza vile. Mdogo mdogo.
Vitu vya kubonyeza ndio vipi?
Si baadaye utataka kumrithisha uchawi huyu.
Seka bro.
Uchawi tena?
Jamani, msikie ndugu yenu. Kwa mimi mchawi. Mimi mchawi.
Wewe una cha kumrithisha zaidi ya uchawi huyu? Na ili meza hapa.
Wewe usinibie.
Nakuibia nitakuuza wapi?
Wewe mwangalie uso wake ulivyokuwa na roho mbaya mtoto. Watu wazima tumekaa muda wote hapa.
Yaani hata shule hajampeleka.
Hata kulima hawezi, unafikiria atafanya kazi gani huyu?
Bala akakunywa kipanki tu kama ngazi.
Wewe msimsakama mdogo wangu.
Mimi nakwambia ukweli. Na yeye namwambia ukweli. Uko lonyo sana.
Uko lonyo ndo nini wewe?
Lonyo hujui, si ndio? Au niseme malonya kama nguo. Mikono laini mtoto anashindwa kushika vikombe hivi hapa. Kaa ndama vile.
Ndama mtoto wa ng'ombe.
Nakwambia na hii sura imekuwa na sura mbaya mtoto huyu.
Si kama yako tu dawa.
Akija kuwa mtu mzima sema ya mchawi huyu.
Haya, tulia leo nakupiga tatu leo.
Nani?
Nataka kupiga moja.
Uvumilivu wako nakupiga hata 10 mimi, uvumilivu wako tu ukikaa hapa.
Afu utakiwa uje kulala huku baadaye.
Mchezo kwa game corner tutaki.
Yeah, okay.
Kaja timamu ambaye atajitoa ya
Kwa hiyo ndugu yangu dadi hata kukopa mtoto haja kukopesha.
Wewe ushawahi?
Nataka nikwambie nyinyi wenzangu.
Hichi chuma hichi.
Wewe ushawahi?
Hichi chuma. Ufikiri ile pangi inanyolewa bure bure. Huo uwanja wa ndege usiku. Inatoa Boeing tu hapo.
Hapa na bombardier.
Hapa inatoa 717, hapa 713. Huku basi. Na bombardier.
Ndugu wangu sana anacheka. Mimi mwenyewe amenikuta.
Kwa hiyo unataka kuniambia kile kipanki ni uwanja wa ndege za usiku.
Usiku.
Hapo watu wako wanakaa wanaongea toka afike hakuna hata mtu aliyenunua.
Sio kama unaonewa, unaombea maneno ya ukweli. Wewe ni kijana mdogo.
Jiangalie wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi. Umeelewa bwana, wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi.
Basi.
Unakuwa kama pilipili hoho mkubwa lakini hauwashi. Kuwa kama kiswaswa fupi shauri anaijua.
Cheza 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 acha kuongea maneno mengi babu.
Anasingua mdogo wako si mwana si umempata wapi?
Shasha tulia mdogo wangu.
Yeye anajisikia unyonge hapa.
Fanya mambo yako.
Au sio kama unaonewa, wewe ni bado mdogo mno.
Lakini Wewe tusikizane jamani.
utakiwa uwe shuleni sasa hivi hapa.
Twende mbele turudi nyuma. Hivi vitu tukane wazi. Hivi ni shilingi 100 100 zetu tungekuwa tunaweka katika vibubu mpaka sasa. Si kila mtu ana bombardia yake hapa.
Gani? Sio shilingi 100 gani kwa sasa?
Hizi tunazokuunganisha kila siku hapa.
Tunakuwa tunanunua alkasusi wakati wewe una roho mbaya, mtoto mtu kaja hapa toka asubuhi na kuunga mkono, tunatia na story, tuna share nini na nini. Lakini hata sababu nangu chachua kidogo.
Mimi sitaja kuuza sura.
Huyu ndugu yangu nakwambia ukweli, tunaishi naye lakini huyu ndugu ana roho mbaya.
Umeona?
Na hii roho mbaya anaihamishia huku.
Wewe una roho ya mama yako.
Mimi nakwambia
mbaya.
Dapati staki. Mwacheni ndugu afanye mambo yake. Umeelewa? Mwacheni kijana afanye mambo yake, atafute biashara yake, mambo yake ya pesa zake. Kausheni.
Mpeleke shule.
Nitaandika hapa. Asiye kunywa kasusi aondoke. Sasa mnapiga kelele.
Kwani sisi tunashindwa kuondoka? Wewe unatutisha sisi?
Ndio nawatisha.
Tutaondoka sisi.
Ondokeni.
Mimi mkubwa siwezi kutoka, sina silaha hizo za Mimi mkubwa.
Huwezi kutoka baba. Huwezi
Leo tupo. Kesho.
Alkasusi mimi nakwambiaje, Alkasusi nakwambiaje? Wewe hii biashara unaokwenda hii, unatembelea nyota zetu.
Ndio.
Hakuna. Hii nyota zenyewe za mkizi.
Wewe nyota yake ya beseni.
Nyota yangu ya mkizi.
Ya mkizi eh.
Wewe una nyota ya beseni.
Hii nyota jai ikidondoka ndo mnaomba.
Kuogeshea watoto.
Kufanya masana nyota hii nini wewe?
Huyu ana nyota ya beseni kuogeshea watoto, si ndio huyu anamwandaa?
Kanipatia. Lakini nakwambiaje? Hata kama unatia mambo yako na usema hapa babu, mimi sikopeshi. Sifanyi biashara ya utumwa hapa. Faida
Al Habibi ikibaki utakunywa mwenyewe.
Swali Habibi na wewe.
Al Habibi huyu.
Alkasusi.
Alkasusi, huyu Sanusi Alkasusi, lakini huyu Al Habibi. Acha kujidekeza wewe mtoto.
Sasa wewe ukopesha bwana wewe. Hii biashara unataka ukopeshe zako.
Sikopeshi, unasemaje sikopeshi?
Sawa.
Kasirika, kasirikeni.
Sasa
Utakula na familia, utakunywa na familia.
Wagwan, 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 wagwan. Mbona mnapiga piga kelele man? Imekuwaje? Nini kinaendelea bwana?
Ndugu yetu huyu hapa.
Anazingua huyu.
Tunaishi naye kila siku hapa. Tunamchangia 100 100, 200, 300. Leo tumepotea wazee wenzake. Hakopeshi.
Kuna haja gani kwa kijiweni?
Kuna haja ya kuishi na mtu kama huyu?
Achana na mimi babu.
Sikilizeni wagwan. Mtu mweusi muda wote anatakiwa aamini upendo tu bwana.
Mbona mnakaa hapa mnakutana kutana, mnabishana bishana? Watu weusi ni amani, upendo, furaha. Hayo mambo ya kuvutana kutana ni mambo ya Kibabiloni. Mambo ya Mababiloni huko. Hivi mnafahamu kwa sababu gani mimi nakaa hapa? Mnajua?
Hapana.
Mnajua kwa nini nipo kwenye hiki kijiwe? Hiki kijiwe kimegubikwa, yani hiki kijiwe unakiona hiki kimegubikwa na joho la Kiafrika. Yaani hapa tumelivaa joho la Kiafrika. Angalia. Unaona? Makuti nini? Hapa tumekaa muda wote tunavuta marashi ya nchi ya ahadi tu. Ni ishara ya majani makavu.
Mani, kesho kuna nakupa alkasus tatu bure.
Hivi you know why Babylon killing Gaddafi, you know?
No man, no man.
You don't know.
Yeah,
kwa sababu Mababiloni wana roho mbaya yani. Hawana upendo. Ndio maana wanatengeneza mabomu makubwa ya nuclear, mabomu ya atomiki, mabomu sijui ya nini, ma explosion makubwa yakipiga na watu bilioni 1 kwa wakati mmoja.
Ras.
Yes, ni upendo gani?
Ras, naomba nikuulize.
Yeah.
Unahubiri sana upendo wewe.
Yes.
Lakini sisi ujamaa tunampenda, tunakuja kumuungisha kila siku, tunashinda naye, si ndio? Sisi tunampenda, tunamchangia kwenye biashara yake. Lakini yeye sisi wazee wenzake tumepotea au ngishi. Sasa upendo huu kwa upande mmoja maana yake nini? Wewe upendo gani unaozungumzia wewe?
Mani, nisikilize mani. Upendo ndio silaha namba moja kabisa katika maisha yako. Yaani kama utakuwa na upendo hauwezi ukashindwa kwenye vita yoyote. Huyu si adui yako ya kupenda. Wewe sasa mshambulie kwa kumpenda. Akiweka chuki huku weka upendo hapa. Akiweka chuki huku weka upendo hapa. Mwenyewe anasana.
Sio kwa huyu.
Ndio maana wazungu wanapenda marasi na marasi wanapenda wazungu eh.
Naona. Ndio maana, si ndio? Okay.
Au unauliza?
Swali gani
Namuuliza yeye rasi.
Muulize
Oya, mbona anauliza kwa anatetemeka huyu man?
Hebu muulize.
Anauliza je?
Anaulizaje
yani? Anamaanishaje nini? Yaani kwa nini marasi wanapenda wazungu na wazungu
wanapenda marasi?
Mani wewe ni mtu mweusi, jiamini man, usiwe kama watoto wa Mababiloni huko. Hebu tujibie
Ngoja nikwambie. Wazungu wanawapenda marasi.
Mbona kutafuta sana? Mzigo wako hapo. Ulisema posheni mbili za mbuzi, akasema na rizi nne. Nimekuwekea hizi hapa baba.
Samahani, singenipigia simu tu.
Chale sana kupigaje simu baba, upatikani baba. Chukua mzigo wako hapa, mimi nataka kuna wateja wanasubiri tena kule.
Mbuzi huyo?
Mbuzi mbili.
Eh bana.
Chukua basi baba la baba. Time ni save time baba.
Ata mpaka atajigata.
Umeniharibia man.
Ndio kwa kesho tena nifanye hivyo hivyo au?
Chale.
Umefunga mapema leo?
Uhakika.
Oh, mletee.
Haina noma.
Babu Chale ule ulifanya wewe ni Ubabiloni umani. Ningekuja tu huko man.
Rasta.
Uleteaje mambo kama haya?
Lasi. Acha kupaniki babu.
Ngoja.
Upendo babu, upendo mlango, upendo. Unajua tumegubikwa na vitu vya Kiafrika.
Au ya nani hiyo?
Hizo nyama hizo zikawa.
Kilo 1.5 hiyo.
Kasusi. Kasusi.
Chale kumbe ana maana.
Au matembele hayo.
Lasi.
Rasi. Rasi.
Babylon killing Gaddafi.
Babylon killing Gaddafi.
Unakaa vizuri inanukia mwanangu.
Kwa hiyo hiyo ni nyama ya mbuzi hiyo, au sio? Ya kuchoma au kaanga?
Hii kishakwambia matembele yale.
Yeah man, kwa ajili ya watoto man.
Watoto.
Nyama.
Watoto wanakula nyama?
Watoto protein man.
Protein ya kuchoma.
Protein ya.
Lasi sondoka, tunajua nini? Sisi tumezoea ile kumuona kuona familia yake kila matembele, majani ya maboga, kisamvu, nyanya chungu, bilinganya na kadhalika kadhalika. Lasi tena kamata vitu vya miguu minne kweli, anapiga dishi kweli lasi huyu.
Vitu vya kwato.
My black people. Sema tuishi kwa upendo.
Na huo ndio upendo.
Mbona maswali mengi sana?
Mimi hapa nimekuelewa mpoa mwenzio. Lasi.
Rasta man.
Ndio lasi.
Babylon killing Gaddafi.
Yeah, Babylon killing Gaddafi.
Sema ndugu yangu umenimaliza. Protein ya kuchoma.
Eti anakwambiaje? Anakwambia nataka protein kama kwenye makuchoma
Rasta anakula nyama.
Bwana anasema protein.
Bana. Lakini unakumbuka ulishia wapi?
Wewe tulia.
Yeah.
Chombo hiyo.
Mgunya.
Chombo.
Kesho peponi.
Rasta anatoka, mgunya anaingia. Rasta anatoka, mgunya anaingia.
Sasa anatoka, mgunya anaingia.
Basi baba. Asalamu alaykum. Habari zenu?
Kumbuka ulishia pale, ulishia
Kwanza Mgunya. Mgunya kwanza jambo moja kwanza. Kwanza fadhali ulivyokuja.
Ndio.
Maana una ndugu zako hapa midomo inanuka tangu asubuhi. Tangu asubuhi hatujatia kitu mdomoni. Tutembezee, sasa hiyo unajua tena mpaka kalala jikoni.
Basi msijali kuhusu hilo ndugu zangu.
Leo kuanzia maji ya asubuhi, mchana na jioni. Kwangu mimi yote ni mali maula wana. Wewe wape ndugu zangu, halafu roho mbaya uwache.
Hapa alkasusi.
Wakiwa ngoja kwanza, wakiwa wanacho wananunua. Wakiwa hawana wewe huwapi.
Kote kwa mbali wote
Nafanya biashara. Kashasha. Njoo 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 njoo.
Nikuweke vizuri.
Mgunya alikwambia ndugu yako ana roho mbaya huyu.
Nimeshakufunga babu.
Weka bana wewe, sasa umetoa nini unafikiri?
Kelele babu. Kasha tamnunulia kama mnunulie bado nataka.
Bwana wewe, kwa umetoa hela yako, si wewe imetolewa pembeni bwana.
Wamenunua wamepata mdhamini.
Wewe lete.
Huyu mtoto ana jeuri nilikwambia toka mwanzo.
Sura Plutoni wewe.
Wewe, huyu mtoto ana jeuri.
Emlete.
Sikizeni kwa sisi watu wazima. Tufanye vitu kwa step.
Nishakufunga.
Hiyo stay
Mimi na basi yangu mimi kabisa.
Hiyo stay ni nini?
Na hii inatokana na sisi wenyewe.
Na hayo maneno umeyapata baada ya kuwekewa bure hapa.
Cheers.
Mambo yako. Hebu niwekee mimi bwana
Wenyewe.
Pita mali bibi.
Wewe usianze kutuchuria hapa wewe. Wewe.
Hataki haipoi, sio na wivu huyu.
Ana roho mbaya mtoto huyu.
Sio ana roho mbaya tuseme.
Kununuliwa na polepole haraka.
Nzuri sana.
Ndugu yangu bwana Hami.
Ndio.
Ah, sauti inatoka Hami.
Kwanza nilikuwa
Hadi Hami.
Bwana Hami Mbeya anasema kweli lakini hajaruhusiwa. Kuna jambo limenifika.
Una maana Pole pole sio kamunguza bosi wako mtoto. Ukimunguza kazi huna.
Hamna.
Ongea kwa nguvu wewe, huo utakuwa uongo.
Wewe unafiki sasa, ongea tusikie.
Eh bwana, kwa kifupi lasi kachukua kilo 1.5 na nyama ya mbuzi na ndizi hizi. Wameongea Kiingereza portion hapa.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Kafanyaje?
Nne.
Naomba ninywe kidogo kasusi.
Kunywa kasusi.
Rasi gani? Babiloni Kilingadafu.
Babiloni.
Wewe baba.
Babiloni Kilingadafu.
Naomba niweke kwanza ile kasusi chini nisije nikamwagia mtu.
Hapo itamwagika. Hapo ulipoweka chini hamna kitu hapo.
Hapo Wewe si wajua mimi jirani yangu ile au hujue?
sawa. Ndio maana nikakudokozea wewe kwa sababu unamjua vizuri. Labda kuna vitu vya undani unaweza ukatuletea hapa mgodini.
Namjua vizuri mie. Yule kwanza si rasi, ndugu yangu namhitaji yule.
Rasta.
Rasta za nani za uzi. Yule bwana hana mbele wala nyuma.
Si hapo hapo kwanza.
Weka vizuri.
Usinivutie vikombe nyuma.
Havunji.
Una maana gani?
Umemwona ile sijui unajua peace and love, love and peace. Yule bwana kwanza pale alipo hana kazi wala bazi. Nyuma hatikisiki, mbele hatinesi nesi.
Unataka kuniambia ipo kama rura huko mstari? Huko mstari.
Ndio alivyoumbwa. Hivyo hivyo wala hujakosea.
Unachokipenda mwenyewe.
Bwana pale alipo kwanza ankaa kwenye chumba hiki
kimoja.
Kimoja cha. Hiyo hali ya maisha.
Urisi kutoka kwa dada yake weye hana lolote pale alipo.
Wewe.
Alafu niwaambie ni ukweli mwanga yule. Na hapa ametoka hiyo nyama kaambia nampelekea na najua kawaongopea. Anapeleka kwa nani?
Si anafuga mbwa yule?
Watoto.
Umeona wewe mbwa huyu?
Watoto.
Kwanza mtoto hana. Hana mtoto na kama mfugo labda kunguni. Najua vizuri
Wewe, taratibu. Taratibu. Sasa ukiwa mbea inabidi ujiamini.
Oya, hebu subiri.
Lakini ngoja
Bwana chukua chukua.
Subirini kwanza. Subirini kwanza. Oya Masuti.
Baba.
Mchakato wenu mimi sipendi bana. Mtakuja kuniharibia majamvi yangu, mtamwaga mwaga makasusi hapo.
Basi
Hayo majamvi busati ingekuwaje?
Kama watoto bwana.
Basi. Basi. Unajua alinepi kwa mengi unaye. Lo.
Sijamaliza.
Ananepi kwa mengi.
Sijamaliza. Na si hivyo tu. Yule bwana Rasi na uchawi wake professional yule. Anti alikuwa antibu watu ujue yule.
Atibu nini?
Yaani ukienda pale sijui umerogwa na nani sijui.
Mganga Tolii.
Yule mganga wa chango.
Sasa nisikilize wewe tulia. Yule bwana kamtoa kafara dadake. Ndio karisi chumba.
Nitafutie mkoa niondoke.
Oh, shauri yako.
Sitoka naye.
Nenda kwenu.
Shauri yako.
Lakini jamani, Tuache mbele turudi nyuma jamani.
Mwanga professional.
Tuache mbele turudi. Asante.
Naomba ni nyuma. Masaa 5 ya nyuma nimetoka nyumbani kitambo.
Ndio.
Huu muda kupeleka chochote nyumbani.
Kwa sababu ushakuwa ushashiba na unavuka wenzako.
Sasa jamani, nataka niende nyumbani lakini ninaogopa.
Sasa kinachokuogopesha nini?
Naomba mlinzi. Najua nikitoka tu mmenisema.
Tukajua basi atakukaba njiani.
Hakuna. Yaani mimi ninacho wewe sikutaki. Wewe utoka uje hapo upo kimya tu kama jiti. Mtafute mwingine hapa anaweza kidogo akanitetea.
Ndugu yako nipo, nitakulinda kwa hali na mali.
Basi Kama wewe upo Masuki?
Nipo.
Mimi kiuno kwa jeki kunyanyuka kwa spana huko.
Sheikh Kasus. Hawa ndugu hawa wote waambia watu.
Basi bwana mimi ninakwenda Lakini ndugu yangu naomba unilinde.
Sisi tunafurahi tu.
Mimi na wewe.
Kwa lolote lile.
Mimi na wewe kama mkanda na suruali.
Asante.
Karibu.
Tafadhali ndugu yangu, kul hali.
Nenda baba.
Asante. Mjini hapa bwana.
Hana lolote na yule maneno mengi tu.
Bwana
Huyu bwana.
Huyu tena.
Maneno pale pale. Hakuna lolote, kumbe ni nini huyu bwana?
Wewe si unataka Kaa hapo.
Sawa bwana.
Nani kufunge na wewe?
Umbea nao bwana umenikana kichwa.
Yule bwana umeona? Mkono wa sweta yule.
Wewe umejuaje Mpemba? Umejuaje wewe?
Acha umbea na wewe nitunze.
Anakuuliza Umejuaje?
Nitunze kwanza, nitunze.
Siri ile.
Kwa nini kazi yangu kitu gani? Wanunuzi wangu mi wengi wanawake.
Ndio.
Nikienda kwa mkewe kumuuzia samaki sasa nasikia mie yule bwana kila siku nampa taarifa, sitoende hospitali kitu gani kitu gani sijui nini mbishi kama nini. Basi ndugu yako. Nataka samaki pweza mara si jodari, ndugu yako kabidi nizame chini ya maji tena. Mwanaume tena anajifanya mie maji nimezaliwa. Nikaenda kumvulia papa.
Masuki. Masuki. Nilikuwa nakuamini, naona kama unasema.
Ndugu yako wala siwezi. Siwezi subutu ndugu yako. Nilikwambia nakulinda kwa hali
na mali.
Lakini toni ya mwisho zungumza hapa sijui kafanyaje kafanyaje kafanyaje. Kwa vyovyote hii itakuwa mimi.
Alikuwa mzungumzia mke rasta.
Lakini wewe
Rasta hana mke, mwenye mke mimi. Nyinyi yote wauni hapa.
Nafsi yako ina wasiwasi sana wewe.
Mpemba zungumza. Pata kwa pakaliki hapa ya Mungu tena.
Nilichokuwa nasema ni ya kwamba huyu ndugu yangu mke kila siku mgombea yako ni ajabu.
Na huyu kwa nini anakuwa hivi?
Umekuwa unamuongelea.
Acha umbea.
Ah, huyu hawezi kukaa na neno bwana.
Umbea tu.
Ah,
Sio mazuri yake.
Alikuwa anasemaje? Sasa na mimi nakwambia kwa taarifa yako, mimi mradi umenipitia mimi, mradi umenipitia serikali.
Mradi gani?
Govinda.
Ah, kumbe Selinga Kindi.
Nilikuwa
Alikuwa zamani, si unaona?
Sasa hivi
Kwa hiyo huyu kasema taarifa ya kweli lakini hukumtuma.
Si mbea.
Ah, kama wewe.
Nani mbea?
Ile story ya Rasta alisema nani hapa? Ile story ya Rasta.
Alafu nimekumbuka we baba, nimepita hapo kwenu hapo naitwa kuna msiba. Uende.
Kwetu hapa.
Huyu kwao huku nyuma. Azunguke.
Pita huko nyuma wewe. Kwao wanakufa kweli hapo. Bibi yao bado yuko hai. Wanakufa kweli. Sijui vipi hawa?
Mwarabu wa nchi kavu na Mwarabu wa baharini hao.
Yaani kwao bibi yake si bado yupo? Hawa.
Hawajamtoa msukule.
Wewe ni nywele zote anafuga kuku anafuga utatoa nyoka kichwani.
Kwa hiyo mfanya ndondocha huyo.
Nenda ndugu yangu unaitwa.
Kila wakati
Kama mtu anatamani kuondoka ila shule ataondokaje hapa?
Tuondokeni wote, tushikane mikono.
Huko kwa nishaondoka nisharudi. Mimi nalinda kijiwe funguo ninazo mimi.
Au tuondokeni wote.
Basi.
Tushikaneni tu mikono hapa.
Ah, mimi hapa nipo kazini.
Asa mbona mjacheza hii toka sasa hivi?
Wewe ukibaki na mdogo yule utatua, hatuondoki.
Hakika ni za kwetu.